Video ya kushtusha inaendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonesha mtangazaji wa habari akiwa anatangaza live, wakati nyuma yake kukiwa na mitutu ya bunduki iliyoshikwa na wapiganaji wanane wa Taliban waliovamia studio zao. Inadaiwa kuwa kundi hilo limevamia studio za kituo hicho cha televisheni cha Afghan TV na kumkuta mtangazaji huyu ambaye liliamuru afanye nao mahojiano yanayouponda uongozi wa rais waliompindua madarakani Ashraf Ghani na kuwasifu wao kupitia kipindi kiitwacho Pardaz, ambapo mtangazaji huyo alilazimika kufanya hivyo. Lengo la wapiganaji hao walioingia kibabe lilikuwa ni kutaka kuuarifu umma kuwa wako salama, na ndicho alicholazimika kukitangaza mtangazaji huyo bila hiari yake, huku akionekana ni mwenye uoga na kutetemeka. Mtangazaji huyo akasikika akiwasihi watu wote watoe ushirikiano katika kundi hilo. Kitendo hicho kimewaibua baadhi ya wamiliki wa vyombo vya habari na wanahabari wa Afghanistan, akiwemo mmiliki wa kituo cha habari cha Etlatroz Bwana Zaki Daryabi, akisema kuwa ni uonevu na kuwa wao katika kituo chao hawatakubali kufanya hivyo na ni bora wasitishe kabisa shughuli za kituo chao. Wakati huo huo, kundi hilo la Taliban limeendelea kusherehekea kwa kupiga risasi juu katika anga la mji mkuu wa Afghanistan, yani Kabul, huku wingu la moshi likiendelea kutanda, wakati wao wakiendelea kushangilia kuondoka kwa majeshi ya Marekani katika taifa hilo na kuchukua madaraka kamili. Milio ya silaha nzito za kivita imesikika huku wananchi wakiwa wametulia wakitafakari juu ya maisha mapya bila usaidizi wa majeshi kutoka katika nchi nyingine. Afisa mwandamizi wa kundi la Taliban Anas Haqqani ameandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter kuwa tumeandika historia tena, miaka 20 ya kukaliwa na Afghanistan kwa majeshi ya Marekani na NATO imemalizika jioni ya leo. Wanajeshi wa Marekani wanaiacha nchi hiyo mikononi mwa Taliban baada ya vita vilivyodumu kwa miaka mingi zaidi katika historia ya Marekani. Ndege ya mwisho ya C-17 imeruka kutoka uwanja wa ndege wa Kabul Agosti 30 majira ya saa 1:30 jioni katika saa za kimataifa, na hiyo ni kwa mujibu wa General Kenneth McKenzie, kamanda mkuu wa jeshi la Marekani katika eneo hilo, ambaye ametangaza katika mkutano na waandishi wa habari. Balozi wa Marekani huko Kabul na jenerali mmoja ndio Marekani wa mwisho kuondoka katika taifa la Afghanistan. Kuondoka kwa jeshi la Marekani nchini Afghanistan kumekamilisha saa 28 kabla ya muda wa mwisho Agosti 31, tarehe ya mwisho iliyotangazwa na Rais Joe Biden kuondoa vikosi vya mwisho vya Marekani katika taifa hilo. Vikosi vya Marekani viliingia kijeshi nchini Afghanistan mnamo mwaka 2001 baada ya Taliban kukataa kumkabidhi kiongozi wa Al-Qaeda Osama bin Laden kwa taifa la Marekani muda mchache mara baada ya shambulio la Septemba 11 mwaka 2001 huko katika taifa la Marekani. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia wewe kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali. Usisahau pia unaweza kuingia katika blog yetu ya Simulizi na Sauti kwa kusearch tu www.sns.co.tz. Huko pia utapata taarifa mbalimbali ambazo muda wote tunaziandaa kwa ajili yako. Mimi naitwa Harith Jaha.